Karibu tena mpenzi mtazamaji katika somo letu la mwongozo wa kujifunza Biblia. Somo la wiki hii linasema ghadhabu ya upendo wa Mungu. Tumepata introduction jana, na leo sasa tutaingia sasa kwenye somo, tunaendelea kupitia hiyo ghadhabu ya upendo ambayo kichwa chake inasema kuhuzunishwa na uovu. Kabla tujaanza, kaka Praygod, naomba tupatie ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, na upendo uliona dhambi
Amen.
Amina. Kuhuzunishwa na uovu. Kama ulikuwepo pamoja nasi katika kipindi cha Jumamosi, niliwaacha na kazi ya kusoma Zaburi 78. Kwa leo tutasoma mafungu machache ambayo yatahitajika, lakini natamani huo umeshasoma. Kama hujasoma unaweza ukapoza hata video uisome kwanza hiyo Zaburi 78, maana maelezo mengi yatatoka hapo na utaweza kuelewa nini tutakachokuwa tunakiongelea tunapoongelea kuhuzunishwa na uovu. Ukisoma Biblia mwanzo hadi mwisho, yani unakutana na mzunguko fulani ambao unaitwa ni mzunguko wa uovu ambao unaendelea kufanyika mara kwa mara na wanadamu. Tunaona ni kwamba wanadamu wako wanapewa sheria wafuate, wanapewa jinsi ya kuishi, lakini wanafanya maovu. Wakifanya maovu wanamwacha Mungu, wanaenda kwenye njia zao. Alafu sasa mambo yakishakuwa vibaya wanarudi kwa Mungu. Mungu anawasamehe, anawafadhili tena, alafu wanarudi tena wanafanya maovu. Saa nyingine hata ni mara mbili yake au mara tatu yake zaidi. Na mzunguko huo tunaona ukiendelea ukiendelea ukiendelea. Ukiangalia hata wana wa Israeli, watu ambao tumeona ukisoma kwenye Zaburi 78 unakutana na kwamba walipewa onyo ili wasifanye hicho kitu, kwamba yule Haruni alivyowatengenezea nini sanamu, yeye alivyowatengenezea ndama, ikatokea adhabu kubwa. Yani tumeona ni vitu vikubwa sana vilitokea wakati wa Musa, lakini ukienda mbele unakutana nao wana miungu yao mpaka wanatekwa na Babeli. Yani unawaza hawa watu wanatenda mambo yani bila aibu. Sasa yani unaona sasa huu mzunguko unaenda, na jinsi mtu anavyoendelea kwenda ndio maovu yanazidi yanazidi yanazidi. Huu mzunguko tumekuwa tukiuona, na kwa namna fulani unaturudisha hata kwenye masomo yaliyopita kwa Hosea, jinsi alivyokuwa anamrudia mke wake wakati anajua kabisa jambo analolifanya, huenda hata anajua au alikuwa anatembea nao, yani anajua kabisa huyu anafanya maovu, lakini inabidi amrudi. Hasa ndo jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anaturudi kwa fadhili zake na rehema. Je, katika kuhuzunishwa hapa ni nini ambacho tunakipata kaka Machimu?
Asante ndugu mwenyekiti na ndugu mtazamaji. Katika siku ya Jumapili ambayo kichwa cha somo kinasema kuhuzunishwa na uovu. Na hapa mwandishi amezungumzia katika pande mbili. Pande wa kwanza ameongelea jinsi Mungu anavyohuzunishwa na uovu. Na upande wa pili anaongelea sisi pia wanadamu tunahuzunishwa na uovu, eiza wetu sisi wenyewe au kwa kuona mwingine amefanyiwa uovu. Kwa hiyo katika mjadala wa kwanza kuhusu kuhuzunishwa na uovu, upande wa Mungu, Mungu anasema cha kwanza anachukia uovu. Na sababu kubwa ambayo ametaja kwa nini Mungu anachukia uovu mpaka anafikia hatua ya kuhuzunishwa. Anasema Mungu anachukia uovu kwa sababu anasema kwa sababu gani? Kwa sababu siku zote uovu huwaumiza viumbe wake. Nadhani mtu akipewa upande wa kuchagua, mfano uzinzi na kutokufanya uzinzi, anaweza mwingine akasema uzinzi bana ni raha sana, ni starehe. Alafu kamwambia vipi mtoto wako akifanyiwa uzinzi? Tunaona wana wa Yakobo walivyochukua hatua kwa Dina juu ya uzinzi mpaka watu maelfu wakafa. Kwa hiyo unaweza ukakaa upande fulani ukadhani ni kitu cha kizuri, lakini kwa sababu huwaumiza viumbe wake, ndio maana Mungu anauchukia Anahuzunishwa kwa sababu ya kutupenda viumbe wake, hataki tuumizwe. Anataka tuishi vizuri kwenye pendo lake. Ndiyo maana anachukia uovu, ili kwamba sisi tuweze kuishi, sio tu kuishi. Lengo la maandiko haya yote, Biblia nzima, tuishi milele. Ndiyo lengo. Kwa hiyo haiwezekani kuishi milele na uovu, kwa sababu uovu kazi yake, lengo la uovu ni kuangamiza, lakini lengo la kutokuwa na uovu ni kuhuisha na kuleta uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa nini Mungu anachukia uovu? Tumeona sababu yake, na sababu hizo ziko sahihi kabisa, kwamba kama kweli, ndio maana akatolea Mungu mfano kwamba kama ukitaka kujua kwamba una upendo wa Mungu, jaribu kusema kama ukimpenda jirani basi utamlinda. Ukimpenda jirani hutamsababishia kwa anguko. Kwa maana naweza kusema kitu kimoja, ndugu, sisi wenyewe na mtazamaji, je, umewahi kupitia nyakati ngumu? Umewahi kuona ndugu anakufanyia uovu? Umewahi kuona watoto wako wanahangaika kwa sababu wamefanyiwa dhuluma? Umewahi kudhulumiwa? Nakumbuka ilikuwa mwaka 2019, nikiwa gerezani pale, nimenunua simu yangu mpya kabisa ikaibiwa. Nilihuzunika sana. Au nilikuwa safarini ambayo inatakiwa nikakae mwezi mzima. Kwa hiyo nini maana yake? Kwa hiyo sio tu Mungu anayehuzunishwa na uovu, sisi wenyewe, mimi mwenyewe mtendewa wa uovu, mimi mwenyewe nahuzunishwa, lakini katika huruma iliyo kubwa inayokujaga kuhuzunisha zaidi ni pale ambapo yule anayefanya unamhuzunikia juu ya uangamivu wake, kwa sababu ataenda kufanyaje? Ataenda kuangamia. Kwa hiyo ndio maana huruma ya Mungu, kuhuzunishwa kwa Mungu hapa, kuhuzunishwa na uovu, ndio maana baada ya huzuni zote Mungu ndipo inapokuja huruma na kusema sasa nitamfuata huyu rafiki yangu, nitamfuata huyu mtoto wangu ili nimrudishe, ili sasa awe nimsafishe mwenyewe, alafu nimuingize katika zizi, katika ua wa ndani wa hekalu, aanze safari ya utakatifu. Asante sana.
Amina. Kaka Praygod, Hem, tuambie hapa katika kuhuzunishwa uovu, huzunishwaje?
Naam. Sio huzunishwa na uovu. Inanikumbusha nikiwa kidato cha pili tulikuwa na mwalimu wetu mmoja wa taaluma boarding school. Tulikuwa tunalala sana sana. Alikuwa akiingia darasani akikuta watu mmelala, anaanza kutembeza fimbo. Na akikupiga anasema, mimi sipigani na wewe mwanangu, napigana na usingizi. Usingizi huu unakufelisha. Yeah. Ni kama ambacho Mungu anakisema hapa. Utaona mwandishi ametupatia mzunguko wa uasi. Ule mzunguko wa uasi na jinsi Mungu anavyotuvumilia unatukumbusha kwamba Mungu anapambana na uovu na sio waovu. Yaani umetolea hapo mfano kwamba mwanadamu huyu huyu ambaye ametoka kuonywa hapa akapitia mateso, kitu hicho kimemuingiza kwenye utumwa, akamlilia Mungu akiwa kwenye utumwa, Mungu akamtoa kwenye utumwa, akirudi tu akirelax anarudi tena kwenye uovu ule ule. Lakini Mungu anaendelea kushughulika naye taratibu taratibu, kwa sababu pambano la Mungu sio dhidi ya waovu, ni dhidi ya uovu. Na uovu ndicho kitu ambacho kinaamsha ghadhabu ya upendo wake, kwa sababu akiwatazama watoto wake anaona hawa watoto hawajui hiki wanachocheza nacho ni kitu gani. Yaani ni kama binti wa kidato cha pili amepata kijana mwanachuo, sawa? Na huyu kijana mwanachuo anamchukua huyu binti anampeleka huku anampeleka huku. Binti anaona kama ni starehe, lakini wewe ukiwa kama mzazi ukimwangalia unaona huyu binti hiki kitu anakifurahia, lakini hiki kitu kinamuumiza. Ndivyo Mungu ambavyo anaona, na Mungu anaghadhibishwa na huu uovu. Na ndio maana hapa kuna nukuu ambayo brother ameshaisema hapa, ambayo mwandishi ameisema kwamba Mungu anaghadhibishwa na uovu kwa sababu siku zote uovu huwaumiza viumbe wake. Hakuna jema linalopatikana katika uovu.
Na ndio maana utaona wana wa Israeli wanakosea, wanazunguka ule mzunguko wa uovu, wanarudi, lakini bado anaendelea kudili nao hivyo hivyo taratibu. Utakuja kuona hata sisi pia kuna uovu fulani ambao tunaurudia rudia, tunaurudia rudia. Mungu anakutazama na anajua kabisa pengine kwamba huu uovu aidha unaweza ukamuumiza kwa namna hii na namna hii, lakini anaendelea kuvumilia kwa sababu anachopambana nacho sio wewe, anapambana na ule uovu ili hatimaye uovu ukutoke, utoke katika uovu. Hiyo ndio lengo la Mungu. Na ndio maana hapa mwishoni kuna swali zuri sana ambalo mwandishi ameliulizwa kwamba umewahi kuwa huzunishwa na jinsi ambavyo uovu mtu mwingine akitendewa uovu. Alafu anasema tafakari hivyo kwa namna hiyo hiyo ndio uweze kuelewa nini hasira ya Mungu dhidi ya nini, dhidi ya uovu. Yaani unaona kabisa mwingine anatendewa ubaya, pengine hata yeye hajui kwamba anatendewa ubaya, lakini kama mfano wa huyu binti wa kidato cha pili ambao niliutoa, unakuta kabinti hakaelewi kabisa, yani kanaona ni starehe, lakini unajua kabisa huyu binti anatendewa ubaya na unapata uchungu. Ndivyo ambavyo Mungu anapata uchungu kwa ajili yetu, sio kwa sababu anachukia, lakini ni kwa sababu anauchukia uovu.
Na kwa bahati mbaya uovu uko ndani ya mwanadamu.
Na hiyo ni kitu.
Maana kama ukisoma hapa kwenye Zaburi unakutana na Wamisri wametolewa Misri, sio? Tena kwa ishara kubwa tu. Yaani mpaka mtoto wa Farao amekufa. Lakini wanafika jangwani, tena jangwani kwenyewe wanaenda kwa wingu la moto na nini. Lakini wamekosa chakula, wanaanza kusema mbona kuna makaburi mazuri Misri?
Yeah.
Sijui umeelewa. Yaani maneno kama hayo kumtoka mtu tayari unaona kuna uovu ndani yake, yani ameshawaza hii.
Biblia inasema kweli fungu la mtoto, kwa sababu sisi kwa Mungu. Biblia inasema ujinga umefungwa moyoni mwa nani? Mwa mtoto, lakini fimbo ya ghadhabu itafanya nini? Itauondoa. Ndivyo Mungu anavyodili na sisi the same way.
Itauondoa.
Kuna uovu. Kuna mwandishi mmoja alisema mwanadamu hajifunzi kutenda uovu, mwanadamu anajifunza kutenda mema. Yaani maovu ni kama tumezaliwa nayo by default tangu tulipoingia katika dhambi. Na ndio maana Mungu hata hivyo anatuvumilia sana tunapozunguka katika ule mzunguko wa uovu, ili hatimaye tuushinde uovu.
Amina. Nirudie nani fungu la kukariri hapa kabla tujaondoka, ambalo ni kwenye Zaburi 78 mstari wa 38, anasema lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi, mara nyingi huipisha mbali ghadhabu yake, wala haiwaishi hasira yake yote. Amina. Kwa kesho tutaona sasa hii hasira ya Mungu inakuja haraka au polepole. Basi nikuache hapo mpenzi mtazamaji, karibu tena ujifunze pamoja nasi, endelea kusoma neno la Mungu. Barikiwa.